Mradi wa ujenzi wa majengo ya kuchakata ngozi na viatu ya kiwanda cha kimkakati cha bidhaa za ngozi cha Karanga Moshi mkoani Kilimanjaro umefikia asilimia 80, ukiwa ni upanuzi wa kiwanda cha sasa kinachozalisha viatu vya kijeshi na kiraia. Ajira zaidi ya 7,000 kwa mujibu wa mamlaka zinatarajiwa kuwanufaisha wananchi wa Moshi, Kilimanjaro na mikoa ya jirani. Mhandisi Lugano Wilson ambaye ni msimamizi wa mradi kutoka Shirika la Maendeleo ya Viwanda Tanzania TIRDO, ambao ni mshauri mwelekezi wa mradi huo, amesema iwapo tatizo la COVID-19 litakuwa limekoma, wataalamu kutoka Italia wataanza kusimika mitambo ya uzalishaji ambayo tayari imeshawasili kiwandani hapo kuanzia mwishoni mwa mwezi ujao.
Tunamwomba Mungu kwamba tuende vizuri. Ikipita mwezi ujao mwishoni watakuja kwanza kusimika, na wakija kwanza kusimika sasa tunatarajia kutumia miezi isiyozidi mitatu. Kwa hiyo tunazungumzia kwamba mwezi wa 5, wa 6, wa 7 tutakuwa tumemaliza kusimika hii mitambo ya kuzalisha viatu. Na katika miezi hiyo mitatu, miezi miwili ya mwanzoni itakuwa ni kusimika, na pia wataalamu wetu wataendelea nao kujifunza kuona mitambo ilivyo, watashiriki kusimika. Kwa hiyo watakuwa wanapata training. Lakini ule mwezi wa tatu ule itakuwa karibu robo tatu tumeshasimika. Kwa hiyo pia wataalamu wetu sasa ambao watakuwa ndio watashughulika kuzalisha hapa viatu watakuwa sasa wanakuwa trained kutumia mitambo, wanafundishwa jinsi ya kuzalisha viatu kwa muda usiopungua mwezi mmoja. Na baada hapo sasa tutakubaliana na huyu mkandarasi wetu wa kutoka Italy atakuwa nao kwa kipindi kisichopungua miezi mitatu. Ndipo tutakwenda tutaweza kuendesha mitambo yetu wenyewe, lakini pia bado tutakuwa chini ya uangalizi wa huyu mtaalamu wetu kutoka Italy kwa muda ambao haupungui mwaka mmoja.
Mradi huu ni ubia baina PSSF na Jeshi la Magereza nchini, ambalo kupitia kitengo chake cha ujenzi ndiyo mkandarasi.
Sasa hivi kama mnavyoona ujenzi huu ulianza mwezi wa 10 mwishoni mwaka jana, mpaka sasa hivi tuna takriban miezi 5 na siku kadhaa, na ujenzi uko kwenye hatua za umaliziaji. Kama mnavyoona sasa hivi kazi kubwa iliyofanyika ni kuweka telazo, tunafanya finishing skimming, maana maandalizi ya rangi, milango yote inatengenezwa, vyooni kule mmeona finishing zinaendelea. Kwa hiyo generally tuko kwenye hatua ya umaliziaji wa kiwanda hiki.
Awali Mhandisi Masudi Omari, mkurugenzi mtendaji wa kiwanda cha bidhaa za ngozi Karanga, aliambia idara ya habari Maelezo matarajio ya kiwanda hicho kipya ambacho ni upanuzi wa kiwanda cha sasa kinachozalisha jozi 400 za viatu kwa siku, zikiwemo buti za kijeshi na za kiraia, ni kuzalisha jozi 4,000 za viatu vya kiraia pekee kwa siku, sawa na takriban jozi milioni 100.2 kwa mwaka.
Zaidi pia tu katika uzalishaji wa bidhaa zetu tunatarajia kuongeza kipato kwa serikali, kwa sababu tunatarajia mpaka tutakapokuwa na uwezo wa mashine zote zinafanya kazi na zimeshakamilika, tunaweza kuingiza euro milioni 26 kwa mwaka. Kwa hiyo hii ni kiasi kikubwa cha fedha ambayo tutaingiza serikali, na tunaweza kutoa gawio kwa shareholders ambao ni Jeshi la Magereza pamoja na PSSF, na hatimaye gawio itafika mpaka serikalini. Tumeshaanza mkakati kwanza kutoa mafunzo kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo na Uvuvi, Mifugo na Uvuvi, katika kutoa kusema awareness kwa wafugaji jinsi ya kuchunga, kwa sababu ngozi inaanzia kwenye uchungaji, process nzima animal husbandry, jinsi unavyochunga mifugo yako, baadaye kwenye mnavyolisha, unamchunga wapi, unamlisha nini, unamtunzaje, yale mazingira yote yanapaswa kuwa bora ili upate ngozi ambayo ni nzuri. Pia kwenye ngozi inaharibika kwa hii kitu inaitwa branding, unaweka chapa kubwa sana, kwa hiyo inaharibu sana ngozi, kwa sababu bahati mbaya sana kwa kutokujua ile alama inawekwa kwenye sehemu ambayo ni bora zaidi. Kwa hiyo tunashirikiana na wizara katika kutafuta teknolojia mpya ambayo itaachana na hii swala la kuweka branding. Siku hizi kuna teknolojia nyingine ambayo unaweza kuweka scanner tu ambayo GPS tracker, kwa hiyo mtu anaweza kumjua mnyama wake yuko wapi.
Fred Mwanjala, Maelezo TV, Moshi.